Ubora wako hauwezi kuonekana kwa kutaka kuwa sawa kama mtu fulani. Ubora wako utaonekana katika utofauti wako na wengine kwa jinsi unavyoongeza thamani ambayo haikuwepo katika maisha ya watu ambao wanakuzunguka na hata ambao wako mbali nawe kwa namna moja ama nyingine. Kitu ambacho wengi huwa tunajipombaza ni ile hali ya kutaka kuwa juu zaidi ya wengine, ikiwa unajua kabisa ukizunguka dunia nzima ukimtafuta mtu ambaye anafanana na wewe, mwisho wa siku utajikuta ni wewe mwenyewe. Na ukitafuta mtu ambaye unatakiwa kushindana naye utakuta ni wewe mwenyewe. Unatakiwa kushindana katika kunoa talanta yako na kupigania ndoto yako kutimia. Ukitafuta usawa utakuta kwamba usawa uko ndani yako na wala hakuna anayeweza kuwa sawa na wewe. Angalia tu kwamba chanzo kikubwa cha kuwa na msongo wa mawazo, kujishusha, kujidharau, kujiona huna umuhimu wowote na kuendelea ni pale mtu unapojisahau kabisa na kuanza kujiona katika maisha ya mtu mwingine kwa kujilinganisha katika mambo yasiyo na umuhimu kwa asilimia kubwa katika maisha yako. Mfano, fulani ana simu nzuri, kwa nini mimi sina kama yake? Fulani amejenga nyumba nzuri kweli, kwa nini mimi sijajenga kama yake? Fulani ameajiriwa, kwa nini mimi sijaajiriwa kama yeye? Na kadhalika. Sio kwamba haya maswali ni mabaya, lakini maswali haya ni mazuri sana sana kama utajiuliza na kurudi kujitazama mwenyewe kwa jinsi ulivyo, kuliko kujiuliza na kutazama maisha ya watu wengine na kutamani kuwa kama wao au kuwa na usawa wa vitu au maisha kama ya wengine. Usawa wako uko ndani yako, kwa hiyo achana na kutaka kuwa sawa na maisha ya watu wengine. Usawa wako ni pale ulichokiandika kukitimiza kinakuwa sawa na matokeo ya matendo yako pale ulipoanza kufanyia kazi. Ukitafuta kuwa sawa na watu au mtu fulani, hautaweza kufika usawa wao, kwa sababu wao walianza na moja na sio 10 kama unavyoiona leo. Hata wewe unatakiwa ukubali kuanza na moja yako na ufike katika 10 yako pia. Pambana na jitahidi sana kusonga mbele kuleta tafsiri halisi ya wewe ulivyo, na sio kwamba unafanya kama mtu fulani au unaigiza maisha ya mtu fulani. Utashusha thamani yako.